Licha ya mwalimu Roberto Oliveira do Carmo Robertinho ndani ya klabu ya Simba kuonekana anafanya vizuri ndani ya klabu hiyo licha ya kukaa kwa muda mrefu bila kufungwa na klabu ya Simba kuonekana kwamba ina maendeleo mazuri, lakini bado ndani ya timu hiyo wanaonekana kutokuwa na imani na mwalimu huyu, hasa kutokana na mpira ambao anacheza, lakini bado amekuwa anapewa masharti magumu ambayo yanaweza kumfanya kuondoka ndani ya klabu hiyo muda wowote kutokana na mambo namna ambavyo yalivyo. Leo pia kumetokea taarifa namna ambavyo upande wa uongozi umempa masharti mengine, lakini pia kikubwa ni wakumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, nikuombe tu mambo yako vizuri kabisa. Uongozi wa klabu ya Simba ni kama hivi wamemwashia taa nyekundu kocha Roberto Oliveira do Carmo Robertinho baada ya uongozi huo kumwambia kwamba aendelee kushinda mechi mfululizo kama ambavyo anashinda hivyo sasa, na wameweza kumueleza kwamba haswa kwenye ratiba ambayo inafuata ni ratiba ambayo ni ngumu zaidi, na wamempa na wamemwambia kwamba hizi ni mechi ambazo ni ngumu kwa upande wake na ni mechi ambazo huenda asipate matokeo mazuri na mambo yakawa magumu kwa upande wake. Sasa kwa taarifa ambayo imeweza kutoka ni kwamba upande wa klabu hiyo imempa masharti mazito kocha kwamba aweze kupata matokeo hayo, kwa sababu hizo ndizo mechi ambazo zitakwenda kuwapeleka nchi ahadi kwa upande wa klabu ya Simba. Nikiwaambia nchi ahadi, ya maana kwamba sehemu pekee ya kwenda kuchukua ubingwa, na kama atashindwa kupata matokeo kwenye mechi hizo, basi safari inaweza ikamfikia ndani ya klabu hiyo, licha ya kuonekana kocha huyo kwamba ana matokeo mazuri na dalili ya kuto kutimuliwa ndani ya klabu hiyo kuto kuonekana, lakini tayari uongozi umeanza kuzungumza kwamba bwana sawa unapata matokeo mazuri, lakini kuna mechi ambazo inabidi ushinde. Sasa kwa taarifa ambayo nimeweza kuipata pia ni kwamba kocha Roberto Oliveira do Carmo inatakiwa apate matokeo kwenye mechi dhidi ya Yanga, ambayo tunafahamu hii ni mechi ambayo ni ngumu zaidi, na tunafahamu Yanga namna ambavyo walivyo kwenye ubora, tunafahamu pia namna ambavyo wamejiweka kwenye mizani mizuri, lakini licha ya upande wa mwalimu Robertinho yeye pia kuzicheza vizuri mechi hizi kubwa, na anaamini kwamba atakwenda kupata matokeo, na endapo atashinda mechi hiyo, basi itakuwa inampa mwanga wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia haijaishia hapo, mechi inayofuata kwa upande wa klabu ya Simba watacheza na Namungo, na mechi hiyo pia uongozi wanataka timu iweze kupata alama tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kuwin yani ubingwa wa msimu huu. Lakini pia haijaishia hapo, kwa upande wa klabu ya Simba watakwenda kucheza na Azam. Hii ni mechi nyingine ambayo mwalimu inaweza ikaenda kumpa wakati mgumu, kwa sababu kwa upande wa klabu ya Simba wamekuwa wapati matokeo mazuri wanapokutana na Azam. Hivyo kwa upande wa mwalimu au upande wa viongozi pia wanahitaji timu iweze kupata ushindi, na ile mechi dhidi ya ASEC Mimosas ambayo watacheza wakiwa ugenini kule nchini Ivory Coast. Mechi hizi nne ndizo ambazo mwalimu inabidi apate matokeo mazuri. Kwa upande wa uongozi ndivyo ambavyo wamempa taarifa hiyo. Mechi ya Yanga na Namungo, Azam pamoja na ASEC Mimosas, hakuna mechi rahisi kwa upande wa uongozi kwa kulitambua hilo, ndio maana wamempa taarifa mapema kwamba hizi ni mechi ambazo inabidi azizingatie, maana asipozizingatia zinaweza zikampa wakati mgumu na akaondoka ndani ya klabu hiyo.